Oi!
Oi, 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 oh my gosh. Bwana 88.6 ndo Dodoma pale.
Inakuwaje bro? Ehe.
Kwa hivyo Dodoma wamekaa wanatusikiliza vizuri sana of course, lakini watu wangu wa Arusha, Mbeya, bwana Mwanza na sehemu nyingine yote ambao wanaipata vizuri sana radio ya Kijanja of course, katika show moja kubwa sana ya Funiko Bezi.
Eh. Eh bwana, karibu sana mjengoni kwa mara nyingine.
Bwana, Bwana nafurahi sana. Pia chukua nafasi kunikaribisha Tanzania. Unajua sijaja Marekani. Sijaja Arusha toka nitoke Marekani.
Si.
Nakwambia sio niko tu nje ya nchi bali nje ya bara zima la Afrika.
Hatari.
Ah, hatari sana.
Eh bwana, vipi unaionaje hali ya hewa ya Tanzania?
Bwana hali ya Tanzania bwana, kwanza nilipoingia pale airport kwanza nikaona kama giza hivi.
Eh bwana, Marekani kukoje kule mzee mwenzangu?
Bwana Marekani bwana pako fresh sana bwana, lakini kitu kingine ambacho ni furahi bwana Marekani bwana, kuta bwana kumbe wazungu na wenyewe wanaomba bwana.
Mm.
Omba omba, yani kama omba omba wale wagogo si wengi wanakuwa wanaomba na wenyewe wanaomba, sema wenyewe yani omba omba anaweza kana sneaker kali.
Eh.
Yani omba omba afu ana vitu vyake, ana laba kali nini, afu ameandika, yani ameandika labda anataka hela ya bia, afu anashika hivi.
Ana raba kali. Ah.
Kwa hiyo ukifika anasema kama dola kadhaa tu ukimgea anaondoka.
Anaondoka.
Ne, anaondoka.
Sio kama kwetu ukimpa bado anaendelea kuomba, kwa sababu wetu unaweza ukampa sasa hivi afu baadaye anaendelea kusimama pale pale.
Sisi nakwambia alafu muda wote anataka kula tu. Sikia naomba hela ya kula, na unampa ya kula, bado naomba hela ya kula.
Bongo eh. Baadaye anakuja tena hapo kwenye kule hapo. Mimi nikikutana nao mara kwa mara wengi, nawaambiaga tuone kununulia msosi, si anataka kula.
Kabisa. Umeona?
Unampiga msosi akishiba, tuone baadaye kama pia ataomba pia hela ya kula.
Lazima achomoe.
Lazima chomoe au sio?
Lakini nimefurahi sana bwana. Lakini pia nilienda katika klabu kadha wa kadha bwana pale Houston, Texas.
Okay.
Especially zinazopiga muziki ya Kiafrika.
Mm.
Wizkid, kwanza Wizkid bwana, ile ngoma yake Come Closer
Mm. Come closer na mtu mzima Drizzy Drake.
ile inapigwa kama nyimbo ya mtu wa kawaida kama Chris Brown, R.
Yaani kama mtu wa Marekani.
Kelly, Yani mimi kwenye station kibao bwana za nje nilikuwa nikiangalia na mkuta.
Hatari. Eh.
Lakini Diamond pia naye ngoma zake zinapigwa sana especially kwenye club za Waafrika zile.
Mm. Okay.
Ingawa bado
Hatujatoboa vile.
kule nyimbo za Kinigeria.
Mm.
Sasa sijajua kama wa Nigeria wako wengi ama wanaoimba ndo wako wengi, lakini nyimbo za wakisema kwamba hizi African club yani za Kinigeria ndio zinazopigwa sana of course.
Zinakula shavu. Vibes yeah, sure. Ah, okay. Unajua kitu kimoja ambacho mimi nakiamini, hatuzungumzi, tunasema kila siku na ni ukweli kwamba muziki ni lugha ya dunia. Kwenye upande wa comedy pia mna timu. Watu wana timu.
No, bwana sijaona timu. Lakini timu hii nina timu yangu.
Ila hamna beef like watu wa comedy.
Ila timu pipi, sina beef. Mimi sina mtu ambaye ana beef naye. Kitu kama hicho huwa kinatokea. And especially mtu anapoona kwamba mtu unakuwa mkali labda ama mtu unajitangaza ama mtu unatoka, lakini mimi nafikiri ile hasira dhidi ya mtu mwenzako ambaye anafanya sanaa iweke kwenye kazi, kwamba bwana weka bwana, ukiona mwenzako anajifunza Kiingereza nawe nenda kajifunze, ukiona anajitangaza zaidi nawe nenda kajitangaze, unaweza ukapata nafasi nzuri sana unajua.
Okay. Kwenye kazi sure. Mm. Okay. Mm.
Yes, na ukatoka baadaye ukatoboa alafu ukaenda vizuri.
Tukiachana makomedian ambao walitangulia before wewe labda kujulikana kama kina Joti, kina mzee Majuto na wengine pia.
Majuto na wengine hizo.
Kuna vijana ambao wanaibukia sasa hivi na wanafanya vizuri, unajua Kuna kina Idrisi Sultani, kuna kina Katarina, kuna madogo zako hawa hapa, kina Munga, unajua Munga Mpare nini?
Ni kweli. Akina Munga, yes.
Ni mpare huyo.
Eh bwana. Wakwetu hawa.
Wagote, sawa sawa.
Yeah, sure. Nani kijana gani ambao unamuona sasa hivi kwenye ramani ambao tayari wameshajulikana julikana? Kina Munga bado watu wengi hawajawajua, ndio wanaanza kuwaleta sasa hivi kwenye industry. Lakini kuna wale ambao wanajulikana kina Katarina, kuna kina Idrisi Sultani, kina nani. Ni kitu gani ambacho unakiona kwa mtu gani ambacho ni cha tofauti sana na watu wengine?
Mtu ambaye anafanya vizuri of course namkubali sana Katarina kwa sababu ndio msichana pekee.
Mm.
Tukitoa hao kina Ibitoke ambao ni waigizaji na wenyewe pia na nini na nini, but in stand up Katarina is the best. Ila kuna mtu anaitwa Dogo Pepe. Dogo Pepe ingawa amekuwepo muda mrefu lakini ni comedian ambaye pia ana ladha ile ya Kiswahili. Ya Kiswahili, yani sio mtu ambaye amesoma sana lakini ni mtu ambaye ana kipaji na anafanya vizuri sana especially kwenye kuhadithia kuhusiana na story ambazo zinatokea za mabafu yetu nini, unajua zile za Uswahilini zile, anaenda vizuri sana.
Okay. Mm. Eh.